Mungu wa madhabahu hii bado anaendelea kutenda makubwa sana. Amen, amen.
Amen.
Dada huyu anaitwa Jamila. Anamshukuru Mungu wa madhabahu hii sana. Anasema alikuwa anapitia hali moja ambayo alikuwa haitaki sana, lakini alikuwa anajikuta tu anaifanya. Anasema alikuwa akihudhuria kwenda kwenye msiba. Kwa mfano msiba, maiti imewekwa pale au jeneza limewekwa pale. Yeye alikuwa akiona ghafla anadondoka. Akishadondoka anaona anaikimbiza ile maiti, nia yake akailambe.
Eh?
Yaani alikuwa akiona nani watu wanaenda kuzika, yani kwenye msiba watu wanaenda kuzika. Kwa yeye ghafla anadondoka. Akishadondoka mara ghafla anajiona kwamba wanakimbizana ile maiti, shida yake tu aende akailambe.
Eh? Yaani dunia na mauzauza. Yaani anaota hapo ama
Yaani ni anajikuta amedondoka, yani kama mtu aliyepagawa mapepo.
akiwa ameota, akiwa amelala au
Akiwa amelala, yani wakati huo hajielewi kabisa ufahamu.
Ngoja. Yaani hiyo unasema kwamba akiona maiti, ile maiti akiwa anaiona katika ulimwengu wa roho ama wa mwili?
Katika ulimwengu wa roho.
Wa roho akiwa amelala.
Yani akiwa wakati huo sasa amehudhuria kwenye hiyo huo msiba.
Ngoja nielewe.
Ndio.
Yaani hiyo maiti anaiona ni rohoni, amelala ndo anaiona maiti ama akiwa macho ndo anaiona maiti, ndio.
Ndio. Amelala ndo anaiona.
Au akiwa macho.
Macho.
Akiwa macho.
Na maana nikienda kwenye msiba, nataka kile chumba cha maiti niingie, nikalambe yale maiti, yale maji yanaoshoa marehemu ndo nianywe.
Aha. Eh? Unasema dunia na vituko. Yaani ukienda msibani, kwa mfano watu wanalia na nini msiba, wewe sasa unatamani uende kwenye chumba cha maiti ukailambe ile maiti,
Nikamnyanyue yule marehemu,
alafu yale maji yanaoshewa wewe uyanywe.
mimi ndo nianywe,
Sio katika ulimwengu wa roho, ni wa mwili kabisa huo. Alafu ukiona utaenda kuzika, unatamani ile, unaona unaanguka wewe,
Ndo naanguka, hasira zangu ndo hapo nadondoka, sijaipata nyama yangu.
Eh?
Sijaipata nyama yangu ya kwenda kuialamba yale.
Yaani twende taratibu. Hapa kuna vitu vizito. Yaani watu wanaenda kuzika, wewe unaanguka ukiona maiti, sio iko ndani ya jeneza, unapiga kelele, unataka nyama yako.
Na napiga kelele, nataka nyama yangu. Sasa wale wengine ndo kama wananijua, ndo wananikamata, wanaenda kunipeleka nyumba ingine kwenda kunificha. Nikitoka pale ndo haitaki, ndo nataka kwenda kule makaburini kwenyewe nikachukue nyama yangu nialambe.
Maiti.
Maiti.
Ulishalamba ngapi?
Nyingi tu.
Unalambaje lambaje yani kwa mfano? Yaani unalambaje yani sasa ndio maiti, unalambaje yani sasa yani unalambaje? Hebu tueleze mwenzetu.
Maana ashakuja ule mdudu wangu.
Mdudu wako. Huyo mdudu wako ni yupi?
Ndo na
Chavi chavi, funza,
ni huyo jini.
hilo jini.
Nikipandisha tena pale naenda kumfunua yule marehemu, namnyanyua ndo naanza kumlamba.
Unamnyanyua yani sasa unamnyanyua mwilini, rohoni, yani unajiona katika ulimwengu mwingine,
Namnyanyua mwili wake ule ndo namgeuza geuza kumlamba.
katika ulimwengu mwingine sasa.
Mwingine.
Maana sasa unatoka mwilini unaingia kwenye ulimwengu mwingine ambao hata hao waliokuwa pembeni hawaoni.
Hawaone. Sasa hasira yake ikitoka pale ndo nachukua yale maji anaoshewa ndo nakuja kunywa, ndo nakuja kutupia.
Wewe huyo. Kwa hiyo Yesu kwa kutendea nini?
Nashukuru kwa hapo jana ninyekutana nayo maiti, sijafanya mambo hayo.
Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Se. Huyu Mungu ni mkuu. Wewe unaweza kuona kama story, lakini mwenzio amemkuta. Yaani akiona maiti anaanguka. Alafu akianguka anajikuta yuko katika ulimwengu mwingine. Alafu anaifuata ile maiti, anaishika, anainyanyua, anailamba.
Alafu yale maji yaliyooshewa maiti mwenzao anachukua na kunywa, ndiyo hasira zake zinatulia. Umeelewa vizuri eh? Hii ndo dunia.